Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Natumai kuwa uko poa popote ulipo, na leo kwenye exclusive interview nipo na Mr. Walimwengu. Ni muda sasa hatumuoni kwenye kamera zetu za Alobo Vibes TV, na nikaona si vibaya kama nikimtafuta na siku ya leo ili tuishi naye tupige mastori moja mbili kuhusiana na kazi zake mpaka sasa hivi. Mambo vipi?
Fresh kaka.
Umekaa shosho?
Tunamshukuru Mungu sana.
Upo kimya sana kwenye kazi zetu za sanaa kwa muda sana, shida ni nini?
Nafikiri niwaambia mashabiki zangu pia watu ambao walikuwa wananifuatilia sasa hivi nafikiri miezi 7. Hakuna kazi mpya ambayo nimeachia. Kulikuwa kuna changamoto baadhi. Na pia kulikuwa kuna mambo ambayo walikuwa hajakaa sawa, kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kuseti mambo. Pia na mimi kulikuwa mambo yananiweka busy, lakini sasa hivi niliwaambia mashabiki zangu kama ilikuwa ni majuzi kati hapa. Hivi soon Franks wanarudi tena muwe tayari kunipokea, maana ni miezi 7 sasa hivi. Nikawaambia na wasanii ambao walifanya vizuri kazi yani miezi 7 hapo. Kuna hongera ambao wataipewa. Yeah.
Muda wa miezi 7 hufanyi kazi, na nafikiria kwa watu watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kujua ni changamoto gani au yani tuseme ni kipengele gani au changamoto yoyote ile ambayo ilikuwa imekusibu usifanye kazi baada ya muda wa miezi 7.
Kwanza kitu ambacho kilianza kunichanganya na kunirudisha nyuma ilikuwa ni channel yangu ambayo nilianzaga nayo. Baada ya kuja yani 1 2 3 channel nikakuwa sielewi, mara nikaipoteza tena, yani nikakuwa kama vile nimeyumba kidogo. Ikatakiwa tena nianze kuangalia jinsi gani nitakavyopata ile channel au niangalie jinsi gani nitakavyoanza tena upya. Maana nikipoteza ile channel yani inawezekana kama vile ni kuanza upya. Ya, ndo kwa maana niliganda kwanza kwa muda, nikawaambia mashabiki zangu pia kuna channel ambayo nilikuwa nishafungua. Yani mawazo yalikuwa ni mengi, nifungue channel au niache tu. Nikaona kama ni kazi yangu, mashabiki zangu watanisupport ya kwa kile ninachokifanya. Ya, ila namshukuru Mungu mpaka sasa hivi miezi 7 imetimia na channel yangu nishakuwa nayo. Nafikiri mashabiki zangu wanajua channel ile ambayo tulianzaga nayo mpaka sasa hivi niko nayo.
Kwa baada ya muda wa miezi 7 ulikuwa upo kimya kwa hatua ya kupambania channel yako irudi.
Ndo sababu kubwa zaidi sana hiyo.
Na mpaka sasa hivi nadhani channel imesharudi, tutegemee kazi.
Kazi zinakuja brother. Kazi zinakuja lakini kuna tofauti kidogo, mashabiki watanielewa hivyo. Yeah.
Kwenye pitapita zangu huko nchini, yani WhatsApp, nimeona ukiwa na promote kazi yako, sijui nipo busy na Yesu.
Ndio.
Vipi na wewe umehamia kwenye gospel au ndio vile tu umeona uchanganye ladha?
Hapana, kwanza mimi ni mtu ambao napendaga sana kumtumikia Mungu. Kifupi yani kifupi mimi naga mcha Mungu brother, nisikufiche. Mimi ni mtu ambaye naga mcha Mungu. Nafikiri wengi wananifahamu. Ya, kikubwa tu nimewaletea ile kazi ya yani kama vile gospel. Maana mimi sio eti mashabiki wa Bongo Flava ndo wananipenda mimi tu, pia kuna wengine wanakuwa labda wananipendaga. Napendaga imbe hivi, kwa hiyo tunachanganya ladha. Yeah.
Kwa tutegemee kusikiliza nyimbo za gospel kwa upande wa Frank Show, tutegemee kusikia nyimbo za gospel tu peke yake kuanzia muda huu au
Inategemeana brother, lakini hapana. Hapana.
utakuwa unachanganya ladha? Lakini hivyo hivyo ndio ilivyokuja kwa Mtumishi Majaliwa.
Ikitokea basi brother, unajua Mungu ni mmoja brother, natakiwa tumwamini Mungu na tumtumikie Mungu kipindi cha ujana. Kwa sasa hivi nimeamua kumtumikia Mungu. Sema wengi waweza wakanielewa, lakini ndio hivyo nimeshaamua. Yeah.
Hivi unahisi ni kwa nini wasanii wa Nyaru Flavor wanaanza sana na Nyaru Flavor afu mwisho wa siku wanakuwa wanajikita kwenye gospel?
Ni maamuzi ya mtu brother, ni maamuzi ya mtu, maana huwezi ukaamuliwa na mtu eti fanya hiki afu uende huko, hapana. Ni pale unapojisikia huku yani kama vile nafanya vitu ambavyo havinifanani, acha niende huku. Lakini Frank sio niko Bongo Flava. Nisiwafiche mashabiki zangu, niko pale pale, sio eti lazima imepotea, hapana, ni pale pale. Sema kuna kazi ambayo inakuja soon ni gospel. Yeah.
Na kazi hiyo yenyewe ya gospel imeenda kwa jina gani, title gani?
Niko busy na Yesu.
Nipo Busy na Yesu.
Yeah.
Kazi ambayo inaitwa Nipo Busy na Yesu ni kazi ambayo ina ujumbe gani kwa jamii?
Kwa jamii ni kikubwa ni vishawishi vya dunia, mapambo ya dunia, unaelewa nini? Zaidi sana kwa vijana kuna vitu ambavyo tunakuwa tunavitamani hatuviwezi. Leo unatamani ufanye kitu fulani, unatamani na kitu ambacho kiko juu ya uwezo wako, inatakiwa ni kwanza pambana ile sehemu ambayo ulipo, pambana pale pale, kama itafikia ile hatua ya kupata kile kitu ambacho unakitamani basi utakipata. Kuna vile nani, mfano kwa sema kwa mabinti naona wanavyofanya fanya vitu vya ajabu ajabu kuchafua mazingira. Yaani zile ni tamaa brother, ni tamaa.
Okay, kazi ya Nipo Busy na Yesu umeona ufanye kazi hiyo ili kuwafikishia watu ujumbe kwa changamoto ambayo iliyokukuta la kupoteza akaunti nini vitu kama na hivyo, ndo kaamua uje na kazi mpya ambayo inaenda kwa ujumbe wa Nipo Busy na Yesu.
Hapana, kwanza hiyo ilikuwa ni moja nani Maza ndo alinishauri nifanye hivyo. Pia kuna jamaa wangu ameniambia mbona unaweza sana gospel wewe, sauti yako unaisikia ni nzuri. Yaani kama vile inaweza. Nikamwambia fresh, haina shida tujaribu. Nikaingia nikajaribu japo sio mara ya kwanza lakini ikakuwa hivyo.
Maza na vishawishi vya majamaa ndo vilivyokushawishi wewe ufanyizie, yani ufanye kazi hiyo Nipo Busy na Yesu.
Ukimwita jamaa unakuwa unakosea, ni mtumishi.
Mtumishi. Okay.
Yeah.
Ila wewe ndio umesema kuwa ni jamaa. Sawa, tukirudi nyuma kidogo hapo, baada ya siku tatu zilizopita, Nyagomeni na Declare wameenda kuachia ngoma yao Mbembe. Vipi mapokezi ya Mbembe uliyaonaje?
Mapokezi ni makubwa pia ngoma ni kubwa. Ndio maana nakwambiaga kila kitu kikubwa inatakiwa kipokee kwa ukubwa. Walikipokea kwa ukubwa na wamefanya watu wakubwa. Kwa kazi walifanyia haki na ni kazi nzuri pia mwenyewe nimekubali. Yeah.
Tutegemee kwa nini jinsi ulivyoongelea kwa muda huu ambao uliokaa kimya baada ya miezi 7 kuna zawadi ambazo utawatolea wasanii ambao waliofanya vizuri kwa muda wa miezi 7. Vipi tutegemee Nyagomeni na Declare kupata zawadi hizo?
List nitawaambia. Siwezi nikasema maana siku ya zawadi yenyewe japo kuna ambao watapuzia lakini itakuwa ni hivyo, sema na zawadi zao. Ile list ambayo nitakayoitoa mimi lakini sio leo au kesho nitatoa list afu nitawaambia. Yeah.
Ni vizuri zaidi. Na tuiongelee ngoma ya Blaza P-Boy Naiona. Yenyewe ilikuwa na mapokezi makubwa. Pia P-Boy aliachia ngoma, Nyagomeni akaachia ngoma, Roc Nation akaachia ngoma, Emoda naye akaachia ngoma, na ngoma zote zilikuwa ni kali zaidi. Vipi, ni ngoma gani ambayo uliisikiliza na ikakupa kama ushawishi wowote ule wa kusema kuwa hii hapa ni ngoma kali zaidi ya hizi ngoma ambazo zimeachiwa kwa muda huu?
Ngoma ni mbili tu, Roc Nation na P-Boy. Ni mbili.
Ngoma ni mbili tu, Roc Nation na P-Boy.
Boy yeah.
Na kwa nini asiwe Nyago?
Yaani kwa hizo ngoma ambazo ulizitaja hapo ngoma ni mbili, Roc Nation na P-Boy. Japo wengine wanasikia ladha zao lakini mimi kwa upande wangu mimi P-Boy ameua, Roc Nation naye ameua.
Na kwa nini asiwe? Tuongelee kwa upande wa video.
Kwa upande wa video kidogo tuko vizuri brother. Si unajua mimi naye ni mwanadamu, kwa kukagua video moja moja eti naanza kushindishana na hii, lakini nasikiaga kwanza wa ameandika nini kwenye nyimbo yake. Ametuma ujumbe gani?
Sawa, hapa nyumbani kwetu kunakuwa na ushindani wa wasanii wanaofanya, kuna wasanii ambao wanaofanya vizuri na wengine yaani wanafanya ile tu tupushi muziki wa nyumbani kwetu. Kwa muda huu ambao uliokaa kimya baada ya miezi 7, ni msanii gani ambaye aliyekuwa anajituma na kipengele chake, yani kukipambania kipengele chake na kujituma kwa 100%?
Nyago.
Nyago. Na kwa nini awe Nyago?
Ni mtu ambaye anapambana brother, ni mtu ambaye anapambana. Yeah.
Na kwa nini kwenye kazi bora ambazo zilizoachiwa kuna Nyago, P-Boy, Roc Nation, Emoda, na kwa nini umweke P-Boy na Roc Nation afu usimweke Nyago afu uje uniambie kwa Nyago ndo anayepambania kipengele chake vizuri?
Kikubwa brother kwanza ni kuangalia focus ya mtu. Msanii anaweza akawa anapambana sana lakini hajui kuimba. Na kuna ambaye anajua kuimba lakini hajui kupambana sehemu yake. Lakini kikubwa kwanza ni msanii anatakiwa apambane na focus na kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo kikubwa unaweza ukasema sijaweka Nyago, sijaweka wewe, lakini mimi naangalia kwanza kitu uandishi. Brother, uandishi ni kitu ambacho kinakaa kina nani muziki, kinafikisha muziki mbali. Yeah.
Hivi unahisi ni msanii gani ambaye ana uandishi mzuri hapa nyumbani kwetu?
Wasanii wote wapo vizuri lakini sio kila nyimbo ambayo utaandika vizuri.
Hivi unahisi kuwa Nyago ni mwandishi mzuri wa muziki wa hapa nyumbani kwetu?
Naye kuna muziki ambao anaandikaga vizuri. Yeah.
Na vipi P-Boy?
P-Boy naye, yani hivyo hivyo wasanii wote wapo vizuri. Wapo vizuri lakini sio kila muziki ambao utaweza kuandika eti unaandika vizuri. Huko ambao utakosoa au utakosea nani, kuna wengine ambao utapatia. Kikubwa tu si wote tunajua kuandika na yani tuongeze ubunifu wa kuandika na kubuni vitu ambavyo vitashawishi mashabiki.
Kwa muda huu ambao uliokuwa kimya na sasa hivi umekuja kuamka, umekuja kivingine kabisa, vipi mashabiki zako wategemee, yaani wategemee jambo gani na yaani wape jambo lolote lile, kama
Jambo ambalo litakuwepo ni kwanza ni naomba kwanza nipokee maana ndo nimekuja baada ya miezi 7. Ya, nafikiri hivi soon nitaingia location. Kuna ngoma ambayo nimeandaa kwa chana hii gospel ambayo nimeimba hapa. Kuna ngoma ambayo nimeandaa, kwa hiyo nikimaliza kushoot afu nitawatangazia. Yeah.
ngoma hiyo ambayo umeandaa ni collaboration au ni ngoma ambayo umefanya mwenyewe?
Ngoma ni tatu maana nataka ni posti zote kwa pamoja. Kuna collaboration mbili na ya kwangu mimi mwenyewe.
Okay. Na collaboration hiyo ambayo umesema ni collaboration ambazo Umewashirikisha wasanii gani?
Ni yupo Nyago na P-Boy.
Nyago na P-Boy. Vijembe. Kwa tutegemee kazi kubwa kutoka kwa Nyago.
Yaani zote ni kubwa bra, zote ni kubwa.
Okay. Ni kazi ambazo zimeenda kwenye tuseme huwa mnasemaje?
So, msitamani kujua kila kitu leo hazijapostiwa kwa watasikia.
Laza. Okay, basi poa, tumeyapiga mastori mengi sana na FREXION na nadhani tupo kwenye hatua za kuelekea mwisho wa kipindi chetu. Vipi, una lipi la kuambia mashabiki wa Alobo Vibes TV na mashabiki wa FREXION?
Kwa mashabiki zangu FREXION ipo na nimerudi. Kwa kazi zangu zitaanza kuwa hapo soon kwenye ile channel yetu ambayo nilikuwa nimeipoteza na ndio ilikuwa inasababisha mimi niwe kimya zaidi. Kwa naomba tu support yenu, wanisupport, wanishike mkono kama walivyokuwa wananishika mkono. Okay, poa. Na mashabiki wa Alobo Vibe tunawapenda sana pia, wazidi kutufuatilia.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.